Inaweza ikatokea nami Mungu akaniambia muda wa kuwa Makanya umeisha, inshallah nitaondoka akimpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kujipeleka mwenyewe, lazima uweze kupelekwa na yeye aliye kupeleka. Ukijipeleka mwenyewe, siku ukikutana na changamoto utamlilia nani? Utamuomba nani? Pale tulipokuwepo kuna wachungaji wengi wamekuja wameondoka. Mimi nimekomaa na nitaendelea kukomaa. Haleluya. Pale panahitaji wagumu. Kama sio mgumu nakula kwako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Mungu awabariki sana. Kwa kweli nimefurahishwa sana na mkutano huu, nimefurahishwa sana na kila huduma. Vijana kwa kweli mmechangamka, mmechangamka kiasi kikubwa sana. Hamjapoa. Haleluya. Hamjapoa. Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mungu kwa kunipa neema ya kukanyaga kwenye hii madhabahu ikiwa siku ya Jumapili ya kwanza kabisa tangu umeniumba ama tangu nimezaliwa. Leo ndiyo Jumapili ya kwanza katika historia ya kuweza kukanyaga katika hii madhabahu. Ninakushukuru kwa neema hiyo, ninakushukuru kwa upendo huo. Na wengine kama mimi ambao ni Jumapili yao ya kwanza, umetupendelea kwa upendo wa ajabu, nasi tunasema libarikiwe jina lako sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tutajifunza somo letu kwa ufupi linalozungumza juu ya kuondoa mipaka ya asili. Kuondoa mipaka ya asili. Somo letu hili linaambatana na eneo hili ambalo tumefungua kanisa ama tumefungua hii madhabahu, kwa sababu nimejaribu kuwaulizia wale watu wanaoshuhudia shuhudia injili umbali wa makanisa. Wengi wanasema tumetembea tukuona kanisa. Amen. Sasa hatujui kwamba kuna kitu gani ambacho kimefunga kinachosababisha injili imekuwa ngumu. Lakini kuwepo kwa madhabahu hii ya Calvary basi ni moja ya kufuta hiyo mipaka iliyowekwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya mipaka? Mipaka ni sehemu au mahali panapoonyesha mwisho wa umiliki halali wa mtu. Mwisho wa umiliki halali wa mtu. Katika maeneo haya pia nimepita, nimeona kuna sehemu kuna beacon ambazo zile beacon zinaashiria kwamba hapa ndio mwisho wa umiliki halali wa mwenye ploti hii na ploti hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukivuka ukienda kwingine, wewe wanakuhesabu kama umeiba eneo. Kwa hiyo ndio maana kila mtu mwenye eneo ameweka mipaka yake. Kwa hiyo mpaka ni mahali panapoonyesha mwisho wa umiliki halali. Kwa hiyo mtu yote ambaye hatakuwa na mipaka katika eneo lake, ni rahisi sana yeye kuweza kuibiwa. Sisi wa kule vijijini tunaelewa kabisa kwamba katika maeneo ya wakulima wale wanaotumia vilimo vya majembe, kuna ule wizi wa kuibiana mipaka. Unakuta mpaka ulikuwa umenyooka, lakini baadaye unakuta umepinda pinda, kumbe mwenzako akija kulima anamega kwako. Kwa hiyo unajishangaa unaliwa upande wako bila mwenyewe kujielewa. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ndani yake kunakuwa na uhalali wa kuweka utawala kwa uhuru bila wasiwasi wowote au bila kuingiliwa na mtu yoyote. Kwa lile eneo ambalo wewe umewekea mipaka, una uhuru wa kufanya chochote kile ambacho umekusudia kukifanya.
Bila kubugudhiwa, bila kuingiliwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Joshua sura ile ni ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Joshua 1 mstari wa 3 na wa 4 inasema hivi: kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa